Hii leo TeknoKona tunaenda kuelezea kuhusiana na mradi wa nishati ya jua mkubwa kuliko yote duniani. Mradi mkubwa kuliko yote duniani wa nishati ya jua ni ule wa Mohammed bin Rashid Al Maktoum uliopo kwenye nchi za Falme za Kiarabu. Mradi huu ulianza rasmi mwezi Oktoba mwaka 2013 na ulikuwa chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Umeme na Maji Dubai, maarufu kama DEWA. Mradi huu umechukua nafasi ya kilomita za mraba 77 na upo kilomita 50 kutoka mji wa Dubai. Katika mradi huu kuna aina mbili tofauti za panel za sola zinazotumika ambazo ni photovoltaics PV pamoja na concentrated solar power. Mpaka sasa ujenzi wa mradi huu umefikia awamu ya 5, ambapo awamu ya 4 na awamu ya 5 bado zinaendelea kutengenezwa. Awamu ya kwanza mpaka ya tatu zimeshakamilika na zinatumika hivi sasa kuzalisha umeme Emirates. Awamu ya kwanza ya mradi huu ilihusu uzalishaji wa megawati 13 kwa kutumia panel za photovoltaics. Mpaka kukamilika kwa awamu hii zilitumika panel 152,000 pamoja na transformer 13 za kuchuja umeme. Awamu hii ilifanikiwa kuzalisha kilowati milioni 28 kwa saa. Awamu ya pili ya mradi huu ilihusu kuzalisha megawati 200 na ulianza kujengwa rasmi mwaka 2017. Mradi huu awamu ya pili ulitumia jumla ya paneli za sola milioni 2.3 na ulisambaa katika eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 4.5. Awamu ya tatu ya mradi huu ilihusu uzalishaji wa megawati 800 ambapo Mamlaka ya Umeme na Maji Dubai ikishirikiana na makampuni mbalimbali ilianza ujenzi wa mradi huu mwaka 2018. Ukiachana na awamu ya tatu, pia vile vile awamu ya nne ya mradi huu ilihusu uzalishaji wa megawati 950 na ile awamu ya tano ilihusu uzalishaji wa megawati 900 na mpaka kufikia mwaka 2030 miradi yote hii itakuwa imeshakamilika na kuanza kutumika rasmi. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kiteknolojia, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kufahamu zaidi kuhusu teknolojia na matumizi yake.